Unafanya hapo? Kitu gani unafanya? Jambo dogo kupotea na kurudi unashindwa. Mmenikera sana. Na wamenikera sana tena sana. Huu ni upumbavu. Umeletwa na wazazi wako hapa kuja kusoma, sio kufanya ujinga ujinga. Ndio bado kwanza darasa unalianza, unatoka unaenda kuanga, tena unaenda kuanga bila kibali, na bado mwanafunzi. Unadhania wazazi wako wamekuleta hapa ili ucheze? Unaenda kuanga bila kibali, ukikamatwa. Unajua wale wachawi wanaokamatwaga wakiwa katika kuanga wanafanya kitu gani? Usiombe ukawa mchawi wa kiume, bora uwe wa kike. Watakuramba. Mnafanya ujinga shuleni. Na hii niwaambie sasa, hao waliofanya makosa tunawafukuza shule. Tena hawataki kurudi kabisa, na nisiwaone ndani ya mboni ya macho yangu, nisiwaone. Ile mtoto wale watu wawili wale nikiwaona wapo katika mingo wanajaribu kitu nilichowafundisha, na wapiga fataki na waua hapo hapo, na nyama yao nitakula mimi mwenyewe. Unaibisha shule yangu, naonekana mimi sio mchawi bora. Sasa hii nataka iwe fundisho kwenu. Umenielewa we mchawi Malkia Huba?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe sio unatoa macho yako kama chura tu. Unatoa macho kama mbweha. Hii ni onyo. Atakayesubutu kufanya ujinga wa design hii tena, nitampa adhabu zaidi ya hiyo. Halo. Ah, unataka chumba? Cha shilingi ngapi baba? Ah, cha 30,000. Ndio kipo bosi wangu. Kipo sehemu nzuri kabisa. Unataka leo leo? Hela hii. Ah, sawa, kuna shida. Kuna sehemu nipo mara moja ndugu yangu. Namalizia issue. Nikitoka tu hapa nitakucheki, nitakupeleka kwenye chumba ukakione. Haina shida, kipo sehemu salama kabisa. Sawa. Msizanie kwamba tupo shuleni hapo unadhania hatuna madili mengine. Tunapata hela sana sisi. Lakini kuwafundisha nyie ni sawa sawa, sisi tunajitolea ili baadaye nyie muwe kizazi cha uchawi, kizazi bora cha uchawi. Lakini mnatumia uchawi, mnaenda kufanyia majaribio bila kutumwa. Sasa hasira za leo, kesho ambao hawatahusika kwenye mtihani wangu, sijui nitawafanya kitu gani. Nataka mtoke hapa mkajiandae kwa sababu ya mtihani wa kesho. Mmenielewa?
Mara moja. Kachezeni vyombo huko. Testi yetu ya leo inaanzia hapa. Na katika mtihani wangu usipofanya vizuri na kufanya vitu vya ovyo. Sasa unatakiwa ufanye kama vile nilivyowahi kukufundisha. Maelekezo ni kuingia na kutoka kwa wakati, nakupa sekunde kadhaa. Tutaanza na Halloween. Namba 1. Halloween, sogea hapa. Hey! Safi. Kaa kule. Unafuatia Malkia wa Huba. Sogea mbele. Onesha uwezo. Safi kabisa. Kaa pale. Bonge. Unafuatia wewe. Sogea hapa. Jaribu tena hapo. Hasara hii. Hii hasara. Toka! Fupi kama ulivyo mfupi. Toka hapo sijukanya. Toka usijinyewe. Sasa mnisikilize kwa makini. Hii testi ya leo ilikuwa kwa sababu ya kuangalia nguvu zenu. Masomo ambayo tunayafundisha darasani kila siku yanaenda wapi? Kwa wale wote waliofanya vizuri, kesho na zawadi yao. Lakini kwa wale ambao waliofanya vitu vya ovyo ovyo ovyo, yani fyekuro fyekuro, yani kesho utaniona na sura yangu nyingine hii. Umenielewa? Jipigeni makofi kidogo. Wewe mchawi, piga makofi. Hongereni wanafunzi. Kesho tunakuja na kipindi kingine. Sambani.
Hehe. Nakuona Mrs. Kibonge. Minyama tu ndio imejaa misupusupu. Kuonesha ulichonacho leo yamekukuta sasa. Tulikuwa tunasema kama mwezi wengine mwache, mwache mapema. Na mbona kuna fani nyingi sana za kufanya? Kwani paka kujifunza uchawi? Kuna mantilie, eh? Kuna dada wa kazi wanatakiwa. Eh? RSK pale kuna nafasi za kazi, zimetangazwa jana, zimetoka. Wewe unafaa kwa kazi za pale, wewe unafaa kabisa. Pale wewe unaweza kuweka hata kitengo cha chakula, ukauza chakula. Sasa wewe unakuja kung'ang'ania huko. Mara tumekupa mavazi yetu haya, nyota nyingi tumekupa. Leo amekukuta. Umeshindwa kupita pale kwenye nyumba ya mzee Kikala, umeshindwa kupita. Sasa wewe vitu gani ambavyo utaweza ndugu yangu? Na nikukumbushe, sikufichi, nakupa lili. Jana unakumbuka ticha alivyosema, mtu ambaye atashindwa mtihani wake haina shobo, haina dole, haina hiyo. Umeisha. Umeisha. Kama unaweza kupita kushoto pita. Ana hasira yule. Chumba chenyewe jana kakosa huko. Mimi langu jicho.